Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Mama Samia! Mama Samia! Mheshimiwa Silinde oye! CCM oye! CCM! Na pale ambapo tuko peke yetu, kuna wahuni wanasema tutakwenda kupiga kura za hapana. Tarehe 27 tukajitokeze kwa wingi kupiga kura za nini? Kura za nini? Kazi Mheshimiwa Silinde ameshasema. Huna haja ya kwenda kupoteza muda wako kuchagua wahuni, kuchagua watu ambao hawawezi kukusaidia lolote. Ni bora ungelala tu. Chagua mwenyekiti wa kitongoji au wa mtaa atakayekuwa na uwezo wa kumpigia simu mheshimiwa diwani kumwomba maendeleo. Chagua mwenyekiti wa mtaa atakayemfikia Mheshimiwa Silinde kumwomba maendeleo. Unachagua mtu ambaye ana address. Hata akiwaibia mji mtamkamata wapi? CCM oye! Ndugu zangu, tunaye kuna la, unamwona Msigwa na shavu limeota. Mnamuona Msigwa? Hiyo ndo raha CCM, mwangalieni Silinde. Mheshimiwa Silinde oye! Hiyo ndo raha CCM. Wenye akili wote wanakimbia mbio wanarudi CCM bila kupoteza muda. Jamani, tarehe 27 msituangushe. Kama wewe ni mpenda maendeleo, tarehe 27 asubuhi na mapema kachague mwenyekiti anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Kama umjui mwenyekiti wetu, we angalia kijani penye jembe na nyundo. Kama umesahau jina la mgombea wetu, nenda angalia wapi pana kijani. Pale pale ukikuta jembe na nyundo unachukua. CCM oye! Mama Samia alisema anatamani angeweza kuja kwenye mkoa huu kuwaomba muchague wagombea wake wa Chama cha Mapinduzi. Wale wamechujwa, wamepikwa, wamechujwa kweli kweli. Mama Samia alitamani aje mwenyewe kuomba kura, lakini kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu wingi wa majukumu yake, Mama Samia kwa upendo mkubwa ametuletea ndugu Richard Atufugwege Kuntukumyo Mbopyo Kasesela. Nikwambie ndugu yangu Msigwa, wananchi wa Tunduma wamejitokeza kwa wingi kwa sababu wanakubali kazi zinazofanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kitu ambacho utapata nafasi ya kukisemea leo au utakisikia na Mheshimiwa Silinde nitamnyanyua, sisi tutakuwa tunasema tumefanya hiki, tumefanya hiki, tumefanya hiki, tumefanya hiki, sio tutafanya. Na mheshimiwa, umetoka Iringa, umepita pita Mbeya, ukifika kwenye jimbo hili, sisi shule za chini huku tumeachana nazo. Jimbo hili shule ni za aina gani? Jamani, ametumwa na rais na mheshimiwa rais aje. Shule za aina gani? Wanasema shule za magorofa. CCM oye! Nimekupa taarifa pale ofisini. Chama cha Mapinduzi kimejengwa katika misingi ya demokrasia. Wagombea ambao leo tunawanadi wametokana kwa misingi ya demokrasia. Ninaomba nikujulishe, wagombea wote walipigiwa kura na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na maoni ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi yaliheshimiwa. Kwa wagombea wetu wanatokana na maoni ya wanachama, sio chama chengine. Wagombea wanateuliwa na kuokotwa okotwa kihuni. CCM oye! Na kwa taarifa ya haraka haraka, katika mkoa mzima huu wa Songwe Wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na nyinyi ndugu zangu mfahamu kwa sababu mmeshiriki, wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliojitokeza kupiga kura za maoni kuwapendekeza wagombea wetu hawa walikuwa ni zaidi ya wanachama 400,900 point something. 400,900 kwa mkoa mzima wa Songwe. Wapiga kura walioandikishwa kupiga kura ni wapiga kura 600,000 kwa takwimu za TAMISEMI, sio za kwangu. Kwa takwimu za TAMISEMI wapiga kura walioandikishwa ni 600,000. Kwa ukiangalia wale wanachama wa CCM waliopiga kura za maoni ambao ni 490,000 na kitu, na waliojiandikisha 600,000 na kitu, nadhani mmepata majibu, si ndivyo ndugu zangu? Kuna mtu atasema wameiba kura kweli? CCM oye!
Ili ufike salama unalikwepa. Asante. Kuianza kazi kuanzia leo mpaka tarehe 26 na tarehe 27, tusifanye makosa, twende tukapige kura. CCM oye!
Kuwa na mkutano pale uwanjani, shule ya msingi wa uwanjani. Walipojitafuta tafuta wakaona watu hamna, wakaamua kuhamisha Kilinge, wakaenda pale mashineni na watu hawakupata. Pigeni makofi kwa mchungaji Msigwa. Na leo waliposikia unakuja hapa, nikasikia wako uwanjani wanataka ule mkutano waurudie, wamemleta Mheshimiwa Mbowe. Lakini kwa taarifa nilionao mpaka saa hizi pale amebaki mabenchi tu.
Hawa wapendwa ambao wako upande wa pili wanajua kwamba kwa kweli wewe ndio mbobezi wa vile vyama vyao na unajua namna ambavyo wanafeli, waweze kujiunga na chama chetu kipendwa cha CCM, tuijenge nchi yetu kwa amani na furaha. CCM oye! Wananchi hawa, wanachama hawa wa CCM ni wakarimu sana. Wamekuwa wakiendelea kupokea kila anayekuja na kumtunza. Sisi hatupokei tukamwacha hewani, tunamtunza. Au naongea uongo wananchi? Naongea uongo wana CCM? Kwa hiyo tunawaalika waendelee kuja, waunge jitihada zetu za CCM, tufanye kazi ya kukijenga chama. Nikiwa kama mbunge nitakuwa sijajitendea haki nisipomsemea Mheshimiwa Rais. Lakini pia nitakuwa sijajitendea haki mimi kama mbunge wa viti maalum na mwakilishi wa halmashauri hii kule bungeni na mkoa huu wa Songwe kule bungeni. Sote tunatambua namna ambavyo kazi nyingi zimefanywa. Mheshimiwa Rais kwa upande wa mji wa Tunduma na mkoa wetu wa Songwe kwa ujumla ameleta fedha nyingi ambazo zimefanya kazi nyingi. Sisi wote ni mashahidi. Na mbaya zaidi au nzuri zaidi, tumeweza kupata uzoefu wa watu wa upinzani, lakini pia tumepata uzoefu wa ndani ya CCM. Sisi sote ni mashahidi, tumeona kabisa miaka ile mitano ya nyuma kabisa nini walifanya. Walikuwa wanarukaruka tu. Lakini awamu hii ya miaka mitano hii tumeona namna ambavyo kazi nzuri imefanya nini? Imefanyika. Na kwa namna hiyo hiyo wenye viti wetu ni watu wenye maadili, tunafahamu wamefundwa, wanafanya kazi nzuri, walifanya kazi nzuri, na mpaka saa hizi ndio tunaendelea kuwaamini. Tunaomba jamani, tusiwaache peke yao, tuwaunge mkono, tuwaombee kura, na kwa yeyote ambaye amejiandikisha, mwana CCM kwanza kapige kura. Kwa mwananchi yeyote ambaye amejiandikisha kwenda kupiga kura, akakipigie Chama cha Mapinduzi kura tarehe 27. Lakini kwa wale watu wa upinzani ni waombe, si mbaya kuendelea kusubiri, watuunge tu mkono, afu miaka inayokuja kama watakuwa wamejifunza na kupata weledi wa kutosha, basi tutajaribu kuwapima, kwa wasiogope.
Ya Tunduma iko salama, na ndio maana kila mmoja anayekuja hapa anasema tunatoa maendeleo kwa wananchi. Ni ushauri wa Mheshimiwa Silinde, ni usimamizi wa madiwani wanaotokana na CCM kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.